A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa tabibi nufusina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim Muhammad. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala ahli baitihi tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-muntajabin wa man sara ala tariqatihim ila qiyami yaumiddin. Amma ba'd. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunakutana tena katika darsa letu la leo ambalo kidogo kulikuwa kuna matatizo ya kiufundi yaliyojitokeza, sauti ikawa haisikiki sawasawa, lakini kwa sasa mambo yamerekebishwa. Kwa hiyo tumeanza tena darsa ingawaji kwa kuchelewa kidogo, na udhran kwa hilo, na insha Allahu taala somo letu la leo pia tutamaliza mapema kidogo, kwa kuwa ni siku ya Aljumaa, siku ambayo ina mambo mengi yanayoingiliana katika a'mal za shahr Ramadhan. Ikiwa tuko bado katika somo letu la tafsiri ya Suratu Raad, leo tunatazama aya ya 25, na maudhui yetu kubwa leo hii ni watu wenye laana. Maudhui kidogo nzito. Watu wenye laana ni watu wa aina gani? Na je, nini maana ya laana? Na hawa watu wenye laana kitu gani kitakachowatokea? Kwa hiyo ni maudhui hasasa, maudhui nzito, maudhui ambayo tunatakiwa tuitizame sawa sawa. Jana tulikuwa tumezungumza habari ya peponi na tukaona namna gani watu watakavyoingizwa peponi na familia zao. Sasa lakini leo tunaingia kwa wale ambao watakaoingizwa motoni, ambao ni watu waliolaaniwa. Tukitazama katika Qur'ani tukufu katika Suratu Raad katika aya ya 25 tunakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, Bismillahir Rahmanir Rahim, walladhina yanqudhuna ahda Allahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal wa yufsiduna fil ardi ulaika lahumul la'na wa lahum su'ud dar. Allah mtukufu anasema, na wale wanaovunja ahadi ya Mwenyezi Mungu baada ya kuzifunga na wanakata aliyoamrisha Mwenyezi Mungu yaungwe na wanafanya ufisadi katika nchi, hao ndio watakaopata laana na watapata nyumba mbaya. Habari Mwenyezi Mungu anatuelezea namna gani ya watu hawa na matokeo yatakayokuweko kwa watu hawa aliowataja hapa. Na nikisema watu nakusudia makundi aliyoyataja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya hao watu wenye laana. Kwa hiyo tukiwatazama hawa watu wenye laana waliotajwa katika aya 25 ya Suratu Raad, tunakuta ni makundi ya watu wa aina tatu. Kundi la kwanza ni wale wanaovunja ahadi ya Mwenyezi Mungu, yaqta'una au yanqudhuna ahda Allah. Naqdhu al-ahd, wanavunja ahadi za Mwenyezi Mungu baada mithaqihi, baada ya maagano yalokuwa yameshafungwa. Hawa ni kundi la kwanza, wenye kuvunja ahadi za Mwenyezi Mungu baada ya kuwa mithaqi ishafungwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashaweka hayo makubaliano kwa kuwapatia maelekezo yote na wao wakayakubali. Hawa kundi la kwanza wanaovunja ahadi za Mwenyezi Mungu wana laana. Kundi la pili ni wale ambao yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal. Kundi la pili ni wale wanaokata aliyoyaamrisha Mwenyezi Mungu yaungwe. Mungu anasema mambo haya yaungwe, wao wanayakata. Mungu anasema ungeni, wao wanakata. Hawa wana laana. Na watatu, wale yufsiduna fil ardi, wanaofanya ufisadi katika ardhi. Wanaofanya ufisadi katika ardhi pia hao wana laana. Sasa hawa makundi matatu haya ya watu wenye laana, Mwenyezi Mungu anasema la ulaika lahumul laana, hao watapata laana, walahum suud dar, na watapata nyumba mbaya. Kwa hiyo wenye kuvunja ahadi ya Allah, wanaokata aliyoamrisha Mwenyezi Mungu baada ya kutaka yaungwe, wenye kufanya ufisadi katika ardhi wana laana na watakuwa na nyumba mbaya kabisa huko motoni. Sasa hawa wote wenye sifa hizi, kila anaingia mtu chini ya sifa za hawa watu watatu, na yeye pia ana laana. Sasa tukitazama kuvunja ahadi za Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kundi la kwanza, hizi ahadi ni kuvunja amri zote ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka zifanywe. Ni wale wenye kuvunja maagano. Maagano haya ya Mwenyezi Mungu yawe ni ya kiakili, yawe ni ya kisheria, yawe ni katika maumbile yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshatoa ahadi mambo haya yafanywe kadha wa kadha, wao wakaja wakayavunja, hao wana laana. Kundi la pili, wenye kukata yanayotakiwa kuungwa, yani wenye kukata kumkata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakasema hayuko, hii dunia imejitengeneza yenyewe, hakuna Mungu, na idadi yao hawa inaongezeka kila siku. Nasikia watu sisi hatuamini Mungu, wanalaana wale. Wenye kumkata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakasema hatuna chochote tunachokihitaji kwake, na wakamsemea vibaya, hawa nao kadhalika wanalaana. Wenye kuwakata familia ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Ahlul Baiti, wakawapiga vita, wanalaana. Wenye kuwapiga vita maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, maswahaba wake wema ambao walikuwa hawana matatizo yoyote, wenye kwenda kinyume nao wanalaana. Wenye kuwakata familia zao hali kadhalika wanalaana. Na kundi la tatu, wenye kufanya ufisadi katika hii dunia, na tija yao hao wenye kufanya ufisadi wakafisidi yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu hataki yafanyiwe ufisadi, hali kadhalika hao wanalaana. Sasa kwa kuwa tunazungumza swala la laana, nini maana ya laana? Laana, kila tunapotumia neno utasikia mtu anasema yule amelaaniwa yule, au laana ya Mwenyezi Mungu iwe juu yake. Hata maneno ya Kiswahili laanakum mathalan, hayo kama wanavyosema ashakum si matusi, watu wanatumia maneno kama hayo. Lakini nini maana ya laana? Tukija katika wanachuoni wa Kiislamu wanasema, kwa mfano katika tafsiri ya Majma'ul Bayan, Sheikh At-Tabarsi katika juzuu ya 6 anapozungumzia habari ya aya hii anasema al-la'natu hiya al-ib'adu min rahmatillah, laana ni kule kuwekwa mbali mtu na rehma ya Mwenyezi Mungu, watabidu min jannatihi, na vile vile kuwekwa mbali mtu na pepo ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio maana ya laana, mtu kuwekwa mbali na rehma za Mwenyezi Mungu. Ikiwa mtu amewekwa mbali na rehma za Mwenyezi Mungu ana laana. Na rehma za Mwenyezi Mungu, vipi mtu atakubali awekwe mbali na rehma za Mwenyezi Mungu? Na wakati rehma zake tukisoma mathalan dua mbalimbali, tukisoma aya mbalimbali, tafsiri, tunajua kwamba hakuna kitu chochote kinachosimama bila ya rehma ya Mwenyezi Mungu. Kwa mfano katika dua Kumail iliyopokewa kutoka kwa Imam Ali, mwanzo kabisa wa dua, Allahumma inni as'aluka birahmatika allati wasi'at kulla shay. Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, inni, hakika mimi, as'aluka, na kuomba wewe, birahmatika, kwa rehma zako. Hizi rehma allati wasi'at kulla shay, ambazo zimekienea kila kitu. Sasa kinyume cha rehma za Mwenyezi Mungu kukienea kila kitu ni kuondolewa zile rehma. Ikiwa rehma zimeondolewa ndo panaingia laana. Na ndio maana Sheikh Tabarsi anasema hiya al-ibadu min rahmatillah. Ar-Raghib al-Isfahani katika kitabu chake Al-Mufradat, ambacho ni kitabu kikubwa cha lugha, Yeye anasema al-la'nu bimaana tardi ma'a al-ghadabi, laana maana yake ni mtu kufukuzwa akiwa ameghadhibikiwa. Anapofukuzwa akaghadhibikiwa yule aliyofukuzwa, hiyo ndo maana yake laana, kalaaniwa. Kama Ibilisi vile vile alivyofukuzwa peponi na amekasirikiwa na Mwenyezi Mungu, kalaaniwa. Na wal'anu fil akhira, Ar-Raghib anasema al-la'nu fil akhira tushiru ila al-uquba. Ikiwa utasikia mtu analaana akhera, maana yake huyo atapata adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa fi dunya, na ama duniani laana, mtu akiambiwa na laana huyu duniani, maana yake amewekwa al-ibtiadu min rahmatillah, amewekwa mbali na rehma za Mwenyezi Mungu. Wa min qibali nasi, ama ikiwa watu wenyewe wanasema huyu ana laana za watu, famaanahu duau sui, ni mtu aliombewa dua mbaya. Mwenye laana ni yule mwenye kuombewa dua mbaya na watu. Ukisikia mlaanini fulani, yani muombeeni dua mbaya. We nitakulani, manake nitakuombea dua mbaya. Sasa hizi ndio maana za laana. Sasa tunapowazungumza hawa watu watatu au makundi ya watu watatu, tunakuta madhara yao ni makubwa sana. Kwanza, wenye kuvunja ahadi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wana laana, na pili, wanayokata yale yaliyoamrishwa kuunga wana laana, na wenye kufanya ufisadi wana laana. Sasa kuvunja ya Mwenyezi Mungu kama tulivyotangulia kuashiria ni kuyavunja yote ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha yaungwe, hao wana laana. Na ndio ukisoma katika sehemu mbalimbali utakuta Mwenyezi Mungu anataka sisi tusivunje ahadi zake, na akatutahadharisha na kutunabahisha, katutahadharisha, katutanabahisha na sheitani kwamba asije akatutoa katika mwelekeo sawasawa, kwa sababu hiyo ni laana. Na ama tukija katika kuyakata, wale kundi la pili wanaokata yaliyoamrishwa kuungwa, hapa kama tulivyoeleza ni kumkata Mwenyezi Mungu, ukamkanusha kwamba sio Mwenyezi Mungu wako, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukamkanusha, ukapinga yote aliyoyaleta, Ahlul Baiti wake, hal kadhalika maswahaba wema, waja wema. Na inaingia hapa kukata yale aliyoamrisha Mwenyezi Mungu katika masuala ya udugu. Na ndio tunasoma katika Qur'ani tukufu katika Suratu Muhammad sura ya 47, Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Suratu Muhammad sura 47 aya 22 mpaka 23, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum, basi yanayotarajiwa kwenu mkitawala ndiyo mfisadi katika nchi, mlete ufisadi katika ardhi na muwatupe jamaa. Aya 22 hiyo. Aya 23 ya Suratu Muhammad, Mwenyezi Mungu anasema ulaika alladhina la'anahumullah fa asammahum wa a'ma absarahum, hao ndiyo Mwenyezi Mungu aliowalani na akawatia uziwi na akawapofua macho. Sasa watu wenye kukata arhamahum, wenye kukata udugu, wana laana, na sio tu hivyo, wameleta ufisadi. Sasa tukija katika vitabu vya hadithi tunakuta kuna mambo mengi sana yamezungumzwa juu ya wale wanaokata udugu, namna gani madhara yao yatakavyokuwa katika hapa duniani na hal kadhalika kesho akhera, namna gani madhara makubwa yatakayowakuta watu hawa. Hebu tutizame hadithi tatu tu peke yake kama zilivyopokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na maimamu bora, maimamu watukufu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama ilivyopokewa hadithi hii katika Kanzul Ummal anasema inna rahmata la tanzilu ala qaumin fihim qati'u rahim. Inna rahmata, hakika rehma, la tanzilu, hazishuki, rehma hazishuki, ala qaumin, kwa watu, fihim, miongoni mwao watu hao qati'u rahimin, yuko yule anayekata udugu. Rehma za Mwenyezi Mungu haziwashukii watu ambao watu hawa labda ni watu wema, lakini ndani yao akiwepo mtu anayekata udugu, rehma hazishuki kwa watu hao. Tuzingatie sana ndugu zangu. Ndiyo pale mara nyingine watu wanafanya biashara, wako partnership na watu wengine, halafu wanakuta biashara zao haziendi sawa sawa. Unafanya kazi na watu wengine, kazi haziendi sawa sawa. Nini? Yumo mle ndani mtu mwenye kukata udugu. Unatakiwa utazame sawa sawa, kwa nini mi shughuli zangu haziendi? Mushkili si wewe, lakini wewe umehusiana na watu ambao ni wakataji udugu. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema rehma haishuki kwa watu miongoni mwao yuko mtu ambaye anakata udugu. Sasa rehma ni kitu kikubwa. Hapa kuna hadithi nyingine ambayo iliyopokewa kutoka kwa Imam Ali alayhi salam, anasema idha qata'u al-arhama ju'ilatil amwalu fi aidil ashrar, pindi watu wanapokata udugu, basi mali zao zitapewa ziwe katika mikono ya watu wa shari, watu wa ovu. Udugu ukikatwa, madhara mengi yataingia. Miongoni mwa madhara hayo ni kwamba zile mali zitatolewa kutoka mikononi mwao, watu watakuwa muflisun, watakuwa muflis, na mali zile zitapewa watu waovu. Sasa wale waovu, tazama, waovu alafu wana mali, wataleta balaa katika hii dunia. Tatizo ni nini? Watu wamekata udugu. Na hadithi ya tatu, Al-Imamu Sadiq alayhi salam anasema adh-dhunubu allati tuajjilu al-fanaa qati'atu rahim. Adh-dhunubu allati tuajjilu al-fanaa, dhambi ambazo zinazopelekea kifo kitokee haraka, dhambi ambazo zinazopelekea kumalizika kwa watu kuwe kwa haraka, qati'atu rahim, ni kukata udugu. Ikishakuwa watu wamekata udugu, basi wasitegemee kwamba amani itapatikana. Hapo patakuwa na matatizo chungu mzima. Na hadithi hizi zote pamoja na kuwa zimetajwa katika vitabu mbalimbali, lakini zinapatikana katika kitabu Muntakhab Kanzu Muntakhab Mizanul Hikma. Muntakhab Mizanul Hikma imejaa hadithi hizi ambazo inazungumza au zinazungumza madhara ya watu wenye kukata udugu, namna gani madhara haya yatakavyokuwa. Tujiepushe ndugu zangu, kama tulivyosema katika darsa zilizotangulia, wewe katwa, lakini wewe usiwakate watu. Wewe jitahid kadri itakavyowezekana uwe karibu na ndugu zako. Wacha ndugu zako wakupige vita wewe, lakini wewe usianze, kwa sababu madhara yake ni makubwa. Ikiwa wewe umechangia kukata udugu, basi usitegemee kheri. Na Mwenyezi Mungu akikupa muda wewe ukaona mambo yako yanakwenda sawa, lakini amekupa muda, basi tegemea siku moja utakuja kupigwa pigo, wewe mwenyewe utashangaa hili limekujaje. Madhara yake ni kwa sababu watu wanakata udugu, na ni kitu kibaya sana. Kama nilivyosema ndugu zangu, na nasisitiza tena hapa leo, nenda kwa jamaa zako, wacha wao wakufungie mlango. Wapigie simu jamaa zako, wacha wao wakate simu zako. Waandikie jamaa zako, wacha wao wakurudishie yale maandiko yako. Lakini wewe utakuwa katika kheri, wao watakuwa na matatizo yao, wewe utakuwa katika salama. Na hakuna kitu kigumu lakini chenye kuleta faida kubwa na thawabu kubwa kama wewe kumuunga yule alokukata. Yule alokukata wewe muunge, pale utakuwa umemshinda sheitani na umeishinda nafsi yako. Lakini ni tabu, watu watakusema we namna gani wewe unakwenda kwa wale wamekukata, ndugu zako hawakuthamini, we kwa nini unajipeleka peleka, we kwa nini unajipendekeza na hivi. Mengi yatasemwa, lakini tia pamba masikioni mwako, tia pamba, usisikilize maneno hayo. Hakikisha uko wewe katika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ama sasa tutizame kundi la tatu ambalo lililolaaniwa. Hili la pili la kukata kizazi limelaaniwa, Mwenyezi Mungu atuweke mbali na wao. Lakini kundi la tatu ambalo nalo limeingia katika laana ni hao wanaitwa almufsiduna fil ardi, wenye kuleta ufisadi katika ardhi. Wenye kuleta ufisadi, hapa inabidi tujue neno ufisadi. Ufisadi, alfasadu katika lugha ya Kiarabu, yuqabiluhu alislah. Kinyume cha alfasad ni islah. Alfasad, ufisadi, kufisidi. Alfasad, ufisadi. Alfasad, kuharibu. Kinyume cha ufisadi au kuharibu ni islah. Na islah manake kutengeneza. Islah manake ni utengenezaji. Uharibifu, utengezaji wa mambo. Sasa tunapozungumza ufisadi, inamaanisha kinyume chake ni kutengeneza mambo. Yule ambaye hayatengenezi mambo sawasawa ndio ameleta ufisadi. Na ndio ikasemwa katika Kiarabu ni kullu amalin takhribi, kila kitu cha kuharibu ndicho kinachoitwa ufisadi. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema katika suratu Shuara, katika aya 20, sura ya 26 aya 152. Katika suratu Shuara sura ya 26 aya 152, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alladhina yufsiduna fil ardi wala yuslihun, ambao wanafanya ufisadi katika ardhi wala hawatengenezi. Hapa katika aya hii ametuwekea maana tofauti ya maneno mawili tofauti ya yufsiduna la yuslihun, manake wenye kuleta ufisadi ni wale wasiotengeneza, ama wenye kuleta ufisadi kinyume chake wanatakiwa wawe wenye kutengeneza. Hapa kawataja mufsiduna, manake ni wale ambao hawafanyi utengenezaji wa mambo, wanaharibu. Na katika aya ya 220 ya Suratul Baqara, sura ya pili Al-Baqara aya 220, Mwenyezi Mungu anasema wallahu ya'lamu al-mufsida minal muslih, Mwenyezi Mungu anawajua, anamjua mharibifu na mtengenezaji. Kwa hiyo mufsid mharibifu, muslih mtengenezaji, maneno mawili tofauti. Tunatakiwa tuwe ni katika muslihin, sio mufsidin. Katika Suratul A'raf sura ya 7 aya 142, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa aslih wala tattabi' sabila almufsidin, na tengeneza wala usifuate njia ya waharibifu. Hapa katika Suratul A'raf sura ya 7 tunakikuta kisa cha Nabii Musa na ndugu yake Harun. Pindi Nabii Musa alipokuwa anatoka kwenda kwenye miqati kukutana na Mola wake, aliondoka akamwacha khalifa wake, waziri wake, mshika mahala pake. Musa yuhai anaondoka, lakini hakutaka uharibifu uingie, akahakikisha lazima awepo mtu atakayeshika mahala pake. Mtu huyu ni Harun ndugu yake. Lakini tazama, wakati Nabii Musa anapotaka kuondoka anamwambia wa aslih wala tattabi sabila almufsidin, shika mahala pangu na utengeneze mambo, wala usifate njia ya watu waharibifu. Na Nabii Musa alikuwa anajua wako watu waharibifu kama Samiri ambaye alikuja akaharibu, na uharibifu mkubwa alioleta ni ile kuwafanya watu wakaanza kumuabudu ndama walomtengeneza wao wenyewe, wakawa wamemfanya yule ndio Mungu. Hakuna ufisadi mkubwa kama huu. Yani Mwenyezi Mungu kakuumba wewe, yeye ndio Mola wako, halafu unaenda kumpa sifa hii mtu asokuwa na lolote wala chochote. Ufisadi mkubwa huo. Na ukitazama katika Qur'ani tukufu kuna aya zaidi ya 20 ambazo zinazozungumza juu ya watu ambao ni mufsidina fil ardhi, wenye kuleta ufisadi katika ardhi. Na haya yote yanafungamana na masuala ya kijamii. Jamii ikishaingia ufisadi, hakuna kitu kitakachotengemaa hapo. Sasa ufisadi katika ardhi una maana pana sana, unakusanya yale makosa makubwa makubwa ambayo yaliyofanywa. Kwa mfano, wale ambao wanaowazuia watu wasimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wakataka wao waabudiwe kama Firaun, mufsidun, hao ni waharibifu.
Watu mathalan walokuwepo wakatakabar, wakawasaidia watu wenye kufanya ufisadi, na wao wakatakabar vile vile katika ardhi, wakaonyesha ufahari wa kupita mipaka, kama kina Hamana na Karuna, hao pia ni mufsidun. Wale wenye kuharibu mazingira, hao rogue scientists ambao tunaambiwa, ambao wako dishonest. Leo katika bahari na mito, badala ya kuwaacha samaki waishi katika mazingira aliyojalia Mwenyezi Mungu, wakaenda wakawalisha vyakula visivyokuwa vya sawasawa, ili samaki yule awe mkubwa aliwe na watu, halafu madhara yakatokea. Hao nao wana science wa aina hiyo, mufsidun, wenye kuharibu nyama, kuku leo, nyama za mbuzi, ng'ombe, kondoo, wanalishwa vitu ambavyo sio sawasawa, wameleta ufisadi, madhara yanakuja kutokea, maradhi ya kila aina tunayoyaona. Vile vile wenye kubadilisha maumbile. Leo tunasikia kuna wanasayansi wanajaribu kutengeneza vyakula, watoto wa kiume wakila wanageuka wanakuwa kama watoto wa kike, na wa kike wanakuwa kama watoto wa kiume. Mufsiduna hao wote. Utakuta hali kadhalika kuna kesi mbalimbali katika mahakama, mahakimu wamepewa mamlaka ya kuhukumu sawasawa, alokuwa nacho hapewi hukumu inayostahiki, bali yule ambaye asokuwa nacho ndiye mwenye kuadhibiwa. Mufsidun. Leo utaona mathalan katika baadhi ya nchi tunatotolewa mifano tu. Kwa mfano nchi ya Nigeria, wale wanaofanya ufisadi mkubwa katika masala ya kufanya ufisadi katika mali za petroli, viongozi wakubwa hakuna kesi zozote wanazopatiwa, lakini wale wadogo wadogo ndio wenye kuadhibiwa vibaya. Hawa mahakimu wa namna hiyo ni mufsiduna pia, watakuwa na matatizo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ili sisi tuwe na mwisho mwema katika hii dunia, ndio pale Mwenyezi Mungu anaposema katika Suratul Qasas, katika sura ya 28 aya 83, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema tilka darul akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lilmuttaqin. Hayo ndiyo makazi ya akhera tumewafanyia wale wasiotaka kujitukuza duniani na wala wasiotaka ufisadi, na mwisho mwema ni wacha Mungu. Ndugu zangu, masala ya watu wenye laana ni masala tunatakiwa tuwe na tahadhari nayo sana. Na tukija tukamjua mtu amelaaniwa na yeye hataki kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima tumkimbie huyo. Leo katika darsa letu tumependa tusisitize nukta hii ili iwe wazi kwetu na ili iwe sisi siku zote tunapigania tuwe miongoni mwa wacha Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema vizuri na amesema siku zote vizuri na ameweka wazi, wal aqibatu lilmuttaqin, mwisho mwema ni wa wacha Mungu. Watu wenye laana tuweke mbali, hawa watatusababishia matatizo katika maisha yetu sisi. Na ndio pale tukaambiwa kabla ya kumfanya mtu rafiki, kabla ya kumfanya mtu kuwa ni mwenzi wako, mwenzako, basi chunguza huyu amelaaniwa huyu au la. Kama ukikuta na laana, ameyakata yale aliyoamrisha Mwenyezi Mungu ya ungwe, kakata udugu, huyu mtu ni wa kujiweka naye mbali sana. Mtu mufsid, kaa naye mbali, patatokea matatizo makubwa ikiwa utachangamana nao au ukawa unaungana nao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba atujalie mwisho mwema katika hii dunia na atufanye siku zote tuwe na waja wema insha Allahu Ta'ala. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Nasikia kuna maswali, tutachukua maswali haya yalokuwepo insha Allah ambayo yametumwa na ndugu zetu. Shukran jazila ndugu zetu wote ambao mnatutumia maswali, mnatutumia message. Kwa hakika message zenu alhamdulillah zinaongeza ile shamra shamra ya darsa, na Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri insha Allahu Taala. Na nyingine mnazituma wakati darsa inaendelea. Mimi peke yangu ndo napata Sipati wakati wa kuyasoma yale maoni yenu mnayotuma, lakini alhamdulillah message inafika. Mwenyezi Mungu awalipe kila la khair insha Allah. Kuna swali hapa linalotoka Uingereza linasema, assalamu alaikum, mimi nina swali. Mtu akimaliza ada yake ya mwezi, sisi wanawake, umemaliza siku 6 ukajitoharisha, baada ya siku ya 4 imekuja tena, vipi tufanye? Tunaweza kuswali na kufunga na kushika mashaf? Naam, shukran kwa swali hili na nakushukuru kwa kuuliza, kwa sababu katika kuuliza maswala kama haya watu watapata kuelimika. Katika madhhabi ya Ahlul Bait alayhimus salam, ada ya mwezi haidh inaonekana kuanzia siku 1 mpaka 10. Yani anaweza kuona 1, akaona siku 3, akaona 4, akaona 6, akaona mpaka mwingine 10. Uchache wake ni siku 1 na wingi wake ni siku 10. Sasa ikiwa yule alioona kaona, halafu baada ya kuwa imeshakwisha, kabla hazijafika siku 10 akaona tena, katika madhhabi ya Ahlul Bait inahesabiwa hiyo pia ni katika ada ya mwezi. Kwa hiyo huwezi kufunga, itabidi uendelee na hukumu zile zile za mtu mwanamke anapokuwa katika ada yake tena. Kwa hiyo kule kujitoharisha hakutahesabiwa kuwa kujitoharisha, kwa hiyo hutotakiwa kuswali wala kufunga katika hali hiyo. Naam. Hapa naona swali moja peke yake. Afwan. Swali lingine linasema, assalamu alaikum, nina maswali mawili. Muislamu anapokuwa safarini na wakati wa sala ukawadia bila ya kuwa na mwelekeo sahihi wa kibla, vipi atatimiza ibada ya swala? Haya, ikiwa mtu anaswali na hajui kibla kiko wapi, anatakiwa afanye bidii ya yeye kutaka kujua kibla kiko wapi. Ikiwa hisia yake na jiografia ya sehemu ile imempelekea akadhani kwamba kibla ni hivi, akaswali, swala yake iko sawa. Lakini dhana yake pia haiji, anajaribu kutazama labda kibla ni huku, labda ni huku, ni huku, ni kule, haiji. Swala moja anatakiwa iswali katika sehemu 4. Ataswali adhuhuri kuelekea upande huu, adhuhuri tena huku, adhuhuri huku, adhuhuri, ili awe na hakika kwamba ameipata kibla. Kwa hiyo anatakiwa afanye hivyo. Na ikiwa amedhania kwamba inaweza ikawa ni huku na huku sehemu mbili, basi aiswali ile sala yake ya safari katika mielekeo miwili ili Mwenyezi Mungu apate kumkubalia insha Allah. Na swala la pili nasema, katika ufanyaji wa biashara kuna asilimia au kiwango maalum muumini anatakiwa asizidishe kama faida yake? La, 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 la. Hakuna hilo. Hakuna masala ya kusema kiwango kisipite hapa. Unachotakiwa usiwe na kiwango kikubwa sana cha kuwadhulumu watu. Au anaweza kuendesha biashara kwa namna soko linavyokwenda? Naam, kama mahitaji yakiwa juu, basi watu hupandisha bei sana hata kufikia maradufu. La, hili la sana ndo alitakiwi. Inatakiwa ile faida iwe ni ya kiasi fulani tu. Shukran ndugu yetu Abu kutoka South Africa. Hapa kuna swali nasema, naitwa Yahya Abdallah Salim wa Arusha. Shukran bwana Yahya. Assalamu alaikum Sheikh. Wa alaikum salam. Naomba tafsiri ya na sharhi ya aya 66 ya Suratu Zumar, wama qadarullaha haqa qadri, mpaka mwisho wa aya. Shukran ndugu yetu Yahya kwa swali hili, lakini kwa sababu tuko katika mwelekeo wa tafsiri ya Suratu Raad, kidogo haya masala ambayo yanahusiana na tafsiri za nje ya somo tunaweka pembeni kidogo. Insha Allahu taala tukimaliza, na tunataraji kwamba tutamaliza Suratu Raad kabla ya mwezi wa Ramadhani haujesha. Tukishamaliza inshallah tutaingilia maswala haya, lakini shukran jazila kwa maswali mazuri ambayo mlioyauliza. Mpaka hapo tunafikia mwisho, tukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri katika siku hii na atukinge na kila la shari, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atukutanishe tena kesho katika darsa letu ambalo tutaendelea kutazama tafsiri ya sura Raad. Atukutanishe kwa kheri na salama insha Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarehemu. Tumepata habari ya kufiwa Waislamu na mashehe Tanzania na sehemu nyinginezo. Mwenyezi Mungu awarehemu hao waliofariki insha Allah na awape makazi mema peponi. Kuna na wasomaji wa Qur'ani hal kadhalika wamefariki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe ujira wao Na aifanye Qur'ani iwe pamoja nao insha Allah katika makazi yao mapya hayo waliokuwepo. Mwenyezi Mungu tunamwomba ajalie insha Allah makaburi ya muuminina na muuminat, muslimina na muslimat, makaburi yao yawe ni mabustani katika mabustani ya peponi, wala asiyafanye kuwa ni mashimo katika mashimo ya motoni. Na sisi atujalie mwisho mwema katika hii dunia birahmatika ya arhamar rahimin, walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin tahirin, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.